Kama nilivyotangulia kusema, hiki tulichokileta hapa sio kama benki ya CRDB ndio itoa, ni wafanyakazi wa benki ya CRDB.
Amina.
Naomba mtambue hilo, sio
Jamaa, tuwapigie makofi kwanza.
wafanyakazi wametoa kidogo. Na kwa siku ya leo tuna vikundi kama vinne tunavipa support ya namna hii. Leo kule Zanzibar eneo la Wete kuna kikundi kingine kinapewa msaada mwingine.
Amina.
Ukienda huko upande wa Bagamoyo Mapinga kuna kikundi kingine kinapewa nini? Msaada. Lakini pia hapo Tandika kuna kikundi kingine kinachofanya nini? Kinapewa msaada. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumejitolea kwa kanda yetu ya Pwani kuweza kuwashika mkono kwa wale ambao wana mahitaji kama ninyi.
Amen. Nashukuru sana.
Watoto hamjambo? Marahaba watoto wangu wazuri. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii njema ambayo Mungu ameifanya na sisi tumeweza kuja kukutanika pamoja nanyi kwenye kituo chetu hiki cha Upendo.
Amina.
Ni jambo la baraka kupata sehemu kama hii. Kwa hiyo pale mnapokuwa mkiamka, mnapokuwa mkilala, msiache kupaombea.
Amen.
Sawa eh? Ili Mungu aendelee kufungua baraka nyingi nyingi kwetu wote, si ndio? Ehe, nafikiri kwa sababu pia tunasali na tunaongozwa katika misingi yote ya kiimani kwa Waislamu na Wakristo, basi tunafurahi sana, ambapo kanda yetu hii ya Pwani inaangalia sehemu mbili za Dar es Salaam.
Mm.
Inaangalia wilaya yetu ya Kinondoni na wilaya yetu ya Temeke, lakini inaangalia mkoa mzima wote wa Pwani, sawa eh? Lakini pia na kule Zanzibar na Pemba, sawa eh? Sasa sisi wafanyakazi wa CRDB kule kuna baba zenu, mama zenu, si ndio? Anko, shangazi, wakasema hapana, hatuwezi kula sikukuu hii bila kuangalia watoto wetu ambao wako katika mahitaji haya maalum.
Mm.
Na Mungu amejalia kituo hiki cha Upendo kikapata bahati ya kuchaguliwa.
Amen. Tunashukuru sana
Vipo vituo vingi sana sana, vina watoto wengi sana, vina mahitaji makubwa sana, lakini Mungu amechagua hapa.
kabisa. Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Lakini baadaye tukiwa tumekaa pale, nitawashukuru hawa kwa niaba ya wafanyakazi wengine waliamua kumega sehemu ya mishahara yao, wakasema tufanye kitu.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu kwa ujio wenu, Mungu awabariki sana. Ujio wenu unatufariji, unatutia moyo kwa sababu huku kwa kawaida ni pana umbali. Kwa kukutana na wageni mara kwa mara inakuwaga ni changamoto.
Amen.
Nipo Kampala mwaka wa tatu nafanya IT.
Okay.
Kwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Asante sana. Tumeleta hivi vidogo. Msisahau kutuombea na benki yetu kuiombea ili iendelee kukua na kustawi, ili mnapokuwa na nyewe muweze kuikuta, lakini ili tuweze kupata na watu wengine wa kuchangia na kuja mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo mkiwa mnasali msisahau kututaja huko kwamba Mwenyezi Mungu atupe hekima na busara kwenye kuisimamia, lakini zaidi na zaidi iendelee kuwepo ili na nyinyi mnapokuwa mmemaliza masomo yenu mpate sehemu ya nini, ya kufanya nini, ya kufanya kazi, si ndio jamani?
Mm.
Na halafu tunafanya kazi na kupakukumbuka hapa. Na kubwa kabisa, tusiache kuombea walezi wetu.